Mwenye nafasi namba moja anakutana na vita ya mapinduzi. Kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 8, naomba tusome. Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 8, naomba tusome kanisa la Mungu. Mtu mwenye nafasi fulani, cha kwanza, vita yake ya kwanza kabisa ni vita inaitwa vita ya mapinduzi. Aliyepata tusaidie kusoma Ufunuo 12 mstari wa 8.
Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 8.
Ndiyo,
Nasoma kama ilivyoandikwa: Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
ndiyo. Ehe. Hebu anzia mstari wa 5.
Mstari wa 5. Neno la Mungu linasema,
Mhm.
naye akazaa mtoto mwanaume,
Naye akazaa mtoto mwanaume.
yeye atakayefunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kiti chake cha enzi. 6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 260,000. Mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni.
Sema kulikuwa na vita mbinguni. Kanisa sema kulikuwa na vita mbinguni. Hiyo vita ni ya wapi jamani? Ya duniani. Kulikuwa na vita wapi? Twende kama
Mikaeli na malaika wa vita
Mikaeli na malaika wa vita
wakapigana na yule joka.
wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda.
pamoja na malaika zake, nao hawakushinda.
Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Ehe.
Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Amen. Kwa hiyo mapinduzi unajifunza ya kwamba hayajaanza duniani, yalianzia mbinguni. Halo? Kwa nini mapinduzi yanatokea mbinguni? Kwa sababu Mungu ana nafasi. Unanielewa? Mungu ana nafasi ya kuwa Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi akakutana na roho ya kupinduliwa, akainuka shetani akawa anataka kumpindua Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye nafasi, vita yake ya kwanza ni mapinduzi. Ukiwa unauza biashara na watu wanaona ya kwamba wewe una wateja, wanachofikiria cha kwanza kichwani mwao, namna gani wanakushusha, namna gani wanakupindua. Siku unapotangaza uchumba au umepata mchumba, umewaambia watu hujawaambia, lakini tambua ya kwamba mawazo ya adui zako ni kuwaza namna ya kukupindua. Halo? Ndio maana leo umepata, kesho nakuta umeachika. Leo umepata, kesho nakuta umeachika. Leo umepata, kesho nakuta umeachika. Kwa nini? Kwa sababu upo kwenye vita ya mapinduzi. Unapopata, kuna mtu anakusogelea, kuna mtu alishakuweka kwenye nini? Kwenye satellite, anakuseti na anakupindua. Haleluya! Unapopata ndoa, alafu ndoa yenu ikawa ya amani, wazo la kwanza la adui ni kuipindua hiyo ndoa. Unanielewa? Kumpindua mme wako. Yaani unapotembea naye, hata kama watu wanakuambia kwamba ila nyinyi mnapendana na mme wako, sio wote wanasema sawa sawa. Wengine wanasema, lakini ndani yao wana wazo la kuwapindua. Haleluya! Wana wazo la kuwapindua, wanafikiria kuwapindua, wanafikiria kuwaangusha, lakini Biblia inasema ya kwamba shetani aling'ang'ania ampindue Mungu, Kupinduliwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Kama vile Mungu ambavyo hakukubali kupinduliwa, na sisi wanawake hatutakiwi kukubali kupinduliwa. Sema sikubali. Hapana, sauti ya mnyonge. Sema sikubali kupinduliwa, kupinduliwa. Pe Bwana makofi na vigelegele. Usikubali kupinduliwa kwa jina la Yesu. Komaa mpaka dakika ya mwisho. Mungu alikomaa mpaka dakika ya mwisho. Mikaeli alikomaa mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba wanamtoa joka mbinguni, kuhakikisha kwamba wanamtoa shetani mbinguni, kuhakikisha kwamba wanamtupa. Alipotupa duniani, akaendeleza duniani tabia yake ya kupindua watu. Kama wewe una ndoa yako anakupindua, kama wewe una biashara yako anakupindua, lakini nasema kwa jina la Yesu, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, hatukubali kupinduliwa kwa jina la Yesu. Wanaotaka kutupindua, kama ambavyo shetani alitaka kumpindua Mungu akapinduliwa yeye, na wanaotaka kutupindua watapinduliwa wao kwa jina la Yesu. Wanaotaka kukupindua wapinduliwe wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Maana Biblia inasema joka alipanga vita, alipopanga vita akaanza vita, anajua baada ya vita atapindua, lakini baada ya vita akapinduliwa yeye. Nasema anayefanya na vita na wewe kwa ajili ya mapinduzi, kwa jina la Yesu Kristo apinduliwe yeye kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, sio vita kwenye ndoa yako inaanza vita mbinguni. Unafahamu mbinguni wewe? Haleluya. Unafahamu mbinguni wewe? Vita ilianzia mbinguni. Ameumba, aliyemuumba ndio amemwanzishia vita. Leo kuna watu umewasaidia wanakuletea vita. Leo kuna watu umewawezesha wanakuletea vita. Leo kuna watu uliwasaidia mtaji walikuletea vita. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shetani kaumbwa na Mungu, kapewa nafasi na Mungu ya utukufu. Haleluya. Kapewa nafasi ya Mungu. Mungu angeweza kuinua malaika yoyote, lakini baada ya kupewa ile heshima akamgeuka Mungu. Leo unaweza ukamuinua mtu afu akakugeuka. Unanielewa? Leo unaweza ukamtia moyo mtu afu akakugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata kama atakugeuka, hatukubali kupinduliwa. Atapotea na kugeuka kwake, lakini sisi tunabaki pale pale kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo shetani hakufanikiwa kumpindua Mungu, hakufanikiwa kumpindua baba yetu, nasema na sisi, hata kama umemsaidia mtu alafu amekugeuka, ameonekana si mwema kwako, nasema hatachukua nafasi yako kwa jina la Yesu, hatachukua nafasi yako, maana Yesu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ya kwanza unakutana nayo ni vita ya mapinduzi. Sema mapinduzi. Namba mbili, vita gani unakutana nayo? Kitabu cha Yeremia 8:18-18. Soma hapo. Soma hapo. Yeremia 18:18. 18:18. Yes.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Mhm.
Hapo ndipo waliposema,
Hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia,
njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haipotei kuhani,
maana sheria haipotei kuhani, wala sheria haipotei mwenye hekima,
wala sheria haipotei mwenye hekima, wala neno halimpotei nabii.
wala neno halimpotei nabii.
Njooni tumpige kwa ndimi,
Njooni tumpige kwa ndimi zetu,
wala tusiangalie maneno yake.
na tusiangalie maneno yake. Mpigie Bwana makofi. Vita namba mbili anayekutana nayo mtu mwenye nafasi ni vita ya maneno. Sema vita ya maneno. Sema vita ya maneno. Haleluya, haleluya. Maneno yapi anakutana nayo? Maneno anayokutana nayo namba moja, kama naandika moja moja ndogo ile, anakutana kuambiwa umekuja moto utarudi baridi. Sawa? Maneno anayokutana nayo namba moja, wewe umekuja moto utarudi.
Hapa hawatoboaji. Kwa hiyo hiyo ni moto wa mabua. Moto wa mabua utazima. Kwa unakutana maneno ambayo ya kabisa na kuzuia wewe kusonga mbele. Kwa jina la Yesu Kristo, nafasi walioshindwa sio nafasi yangu, nafasi walioshindwa sio nafasi yako. Hata kama wengine walirudi baridi, lakini mimi nina nafasi ya wokovu, nitashinda kwa jina la Yesu. Una nafasi ya wokovu, utashinda kwa jina la Yesu. Namba mbili, unakutana na maneno gani? Namba mbili, unaambiwa huwezi. Sawa? Na maneno unakutana huwezi. Huwezi. Na wewe huwezi. Kama hawatakwambia huwezi, wataenda pembeni watasema hawezi. Afu wana hapa na hapa wanasema niko hapa. Hawe. Kama akiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anazungumza, anasema alipochora ramani ya kanisa, kuna mtu akamwambia akasema, kama utajenga kanisa hili basi Mungu atapiga mswaki. Yaani ukifanikiwa kujenga hili ramani hii, Mungu atapiga nini? Mchungaji akaenda mbele za Mungu akasema, Mungu, nataka Mungu apige mswaki. Umenielewa? Amemuonesha ramani. Hapo ni mtumishi wa Mungu anasema, wewe ndio kujenga ramani. Kama siku utajenga ramani hii, hakika nakwambia Mungu atapiga mswaki. Umenielewa? Haya, kuna watu wanasema kama utaweza basi mniite mbwa. Niko pale. Niko pale kama ataweza, niko pale, mniite mbwa, mniite popi. Unanielewa? Yaani mtu yuko lazima aitwe mbwa ili wewe usiweze. Kwa jina la Yesu utaweza na wataitwa mbwa kweli kweli. Utashinda na wataita mbwa kweli kweli. Haleluya! Manake siku ya kuweza kwako jina lao litageuka, watakuwa mambwa. Na kuachilia neema ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Uwe na upako wa kushinda ili adui zako wabebe jina la mbwa. Haleluya. Haleluya. Mtu ana from nowhere anakukadiria tu. From nowhere anakukadiria tu. Muonekano wako anakukadiria tu. Sikiliza nakwambia, hata Kadaudi walikakadiria lakini kakaweza. Hata wewe utaweza kwa jina la Yesu. Hata wewe utaweza kwa jina la Yesu. Hata wewe utashinda kwa jina la Yesu. Haijalishi umeambiwa maneno mangapi, lakini nasema utashinda kwa jina la Yesu. Haleluya. Acha waseme maneno yao, lakini Yesu yuko upande wetu. Ni kweli mimi siwezi, lakini aliye ndani yangu hajawahi kushindwa kamwe, na hatashindwa kwa jina la Yesu. Tunapoenda tuende sisi kama sisi, tunaenda na Bwana akiwa ndani yetu. Amina. Yaani lazima uwe na hasira ya Mungu. Mtu anakuambia kama utaweza, mniite mbwa. Kama utafunga ndoa wewe, mniite mbwa. Hawapi? Hawapi? Lazima umwambie Mungu wangu, nataka waliotema wote mniite mbwa, waitwe mbwa kweli kweli. Nitendee. Anasema kwa jina la Yesu, mwaka huu tunaendea, wote waliokudharau watakuheshimu kwa jina la Yesu. Wote waliokushusha watakuheshimu kwa jina la Yesu. Lazima wakuheshimu na Bwana afanye kitu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno gani unaambiwa? Vita gani ya maneno unapitia? Bwana Yesu asifiwe sana. Namba tatu. Kauli nyingine unaweza ukasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia wanasema anajifanya anajua sana. Ngoja tuone atakapofika. Kanajifanya kanajua sana. Ngoja tukaone katakapofika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajifanya anajua sana.
Kwa nini? Kwa sababu wao ndio walikuwa watawala, wao ndio walikuwa majinja. Sasa ukikuta wanasema unajifanya unajua, ujua umeanza kuwapita. Ukiona wanasema unajua sana, ujua kama umeanza kuwakanyagia. Haleluya. Chini chini wanaumia, hawasemi ila wanaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua panya ukikanyaga mkia analiaga chui. Amina. Zile sauti ni zile sauti za chui, wanalia. Ukikuta ni kwenye huduma ujue wanalia. Ukikuta ni kwenye biashara ujue wanalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue wanalia. Sasa usibabaike na watu wanaolia kwa ajili yako kwa sababu umewakanyaga. Endelea kukanyaga, kwa sababu level yako sio hiyo, level yako ni ya juu zaidi. Acha kupambana na level ile ya chini ambayo wameshindwa wengi wengi hapa. Na hata kama mtu akakwambia umekuja moto utarudi baridi, mwambie Bwana, mimi hapa sijaja, hapa ninapita, sio kiwango changu hiki, naenda kwenye kiwango kingine. Kwa hiyo hapa sina mpango wa kurudi baridi, maana hapa ninapita, hapa ninapenya tu, ni daraja. Kwa hiyo njia sioni hapa, ninaona mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena namwambia hivi, wanaokuja wanarudi baridi ni wale ambao wamekuja hapa. Unanielewa? Yaani waliokuja kwenye biashara hii. Mimi kwenye biashara hii sioni hii, naona duka la jumla. Kwa hiyo hapa ninapita niende kwenye duka la jumla. Kwa sababu sio mahali pangu, mimi sitarudi baridi kwa sababu hapa ninatoka. Level hii ninatoka. Level hii ninaondoka. Level hii ninapanda. Kwa hiyo wanaoishia hapa, kaeni nyinyi mnaobaki baridi, lakini mimi nakwenda juu kwa jina la Yesu. Fikiria kuliko wanavyofikiria, waza kuliko wanavyowaza. Mtu anayewaza kuliko wanavyowaza hawezi kukomea hapo, anakwenda mbele. Amina. Usikate tamaa kwa sababu ya maneno yao. Ni maneno gani? Najaribu kwenda taratibu ili tuende na wewe sambamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba mbili ni maneno ya kuchafuliwa. Maneno ya kuchafuliwa. Maneno ya kuchafuliwa utakutana nayo. Maneno ya kukuchafua. Amen. Amen. Sema maneno ya kuchafua. Maneno ya kuchafua. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia wanasema yule siku hizi ni Freemason. Amen. Yule siku hizi ni free. Hayo maneno ya kuchafua. Sasa wamekushindwa, wameanza kukuchafua. Wameshindwa yaani daraja la kwanza ni kukukatisha tamaa. Maneno yote utakayosikia ni kukukatisha tamaa, kukuvunja moyo. Lakini wakishashindwa wanaingia kwenye maneno, yani wanaingia kwa wateja wako, wanaingia kwa jamii yako, wanaingia ngazi nyingine tena. Yule siku hizi ni Freemason. Alafu kama wewe ni mama unakaanga vitumbua, watakwambia yule vitumbua vyake anakandia kwa pani. Hujawahi kusikia? Kusema anaweka kitumbua, ndio maana anauza, anapiga pa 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 pa. Ndio maana anauza. Yaani lengo tu kuwatia kinyaa wateja wako wasinunue tena. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa daraja unalokuja kukutana nalo, mtu mwenye nafasi, nazungumzia mtu mwenye nafasi anaokutana nalo, biashara hiyo iwe ndogo iwe kubwa, ni nafasi. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilipewa ndizi na mtumishi wa Mungu, lakini kuna siku niliwahi kusikia maneno ya kuchafuliwa. Wanasema zile ndizi wanavundikia maji. Umemalizia mwenyewe bwana. Sema yani kiko na rafiki yangu akasema, yaani unaowaona wote hao wanazichukua, wanachukua na mwagia mwagia, dakika kesho zimeiva. Sasa yaani ukimwagia maji ya maiti dakika moja imeiva. Wanayatoa wapi? Inaitwa maneno ya nini? Maneno ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mtu analenga kukuchafulia, kukuharibia mudi yako, Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwa anafanya huduma, wakasema hii nguvu si ya kawaida, huyu lazima ana pepo ya Beelzebuli. Lakini maneno yao hayakuzuia hatua yoyote, hayakuzuia kiwango cha Yesu kuporomoka wala kushuka. Nasema maneno yao hayatakutoboa macho, maneno yao hayatakuletea magonjwa, maneno yao hayatakuletea shida yoyote. Tunasonga mbele. Aliyetupandisha atatuacha juu. Sio wao walitupandisha, sio maneno yao yalitupandisha, sio umbea wao ulitupandisha. Kinachotupandisha ni neno la msalaba, ndio lililotupandisha. Na Biblia inasema Bwana akisema ndio, hayuko wa kupinga. Haleluya! Sema Bwana amesema ndio. Sema Bwana amesema ndio, hakuna wa kunipinga. Sema hakuna wa kunipinga, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Aha, maneno gani ya kuchafuliwa? Ni pale unaona kwamba wewe una mume wako anasema huyu na jamani, naye Jeni alikuwa haoni. Hello? Hello? Je, alikuwa haoni kweli? Huyu ndiye mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naye Mwajuma alikuwa haoni. Amina. Hawaenda hata watu wenyewe hata hawaendani. Yaani ndoa si ya kwake, lakini inamuuma, inamkera. Nasema kwa jina la Yesu itawakera sana. Aliyewaunganisha ndiye aliyejua mnaendana. Yeye alikuwepo hakuonwa. Kwa jina la Yesu Kristo, kama kuna watu inawakera, itawakera sana kwa jina la Yesu, maana Mungu yuko upande wako. Haleluya. Maneno ya kuchafuliwa, maneno ya kuchafuliwa, maneno ya kuchafuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye kaka, naye kaka, kaka, yaani kaka amekufa ameoza, afu unasema naye kaka, naye dada, ndio mwanaume gani huyu? Wanyakyusa anasema asielepo. Haleluya. Haleluya. Hayo ni maneno ya adui ambao waliweza kupiga vita kwenye eneo la uchumba wakashindwa. Wanaingia sasa wakupige kwenye ndoa wameshindwa. Sasa wanabaki wanawachafua. Watu wenyewe hata hawaendani. Yaani wewe waoni wanatembea, wewe waoni. Sasa wewe kama kweli hawaendani, basi nenda na wewe katembee naye unaona. Amen. Nenda kajiunge kwenye msafara ili muendane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yanaitwa maneno ya uchafuzi, maneno ya kuchafua watu. Na mwana wa Mungu, sikiliza, inawezekana na wewe uko hapa, wanakuambia kaka, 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 mwanamke gani kaka? Watu wengi wametekwa. Wifi, dada, mwanaume gani? Dada, sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa naye miezi miwili, umekaa naye mwaka, umekaa naye miaka mitano. Mtu anakuja kukwambia kaka, hamuendani. Alafu na wewe unaweza kusema Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue wanaitafuta nafasi yako, wanaitafuta nafasi ya ndoa yako. Huyo aliyekuunganisha naye Mungu atakutajirisha naye. Huyo ambaye wanamtaka yeye atakuja kukufyonza kila kitu. Si unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ukikuta moyo wako mwanzo umeridhika, moyo wako ulikubali, moyo wako ukamhitaji, na kuambia kwa jina la Yesu, unatakiwa kusimama. Usiangalie maneno, simama kwa zamu yako. Awe mfupi na kutosha, awe mnene na kutosha, awe mwembamba na kutosha, kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekuonesha ni Mungu, sio hao wanaosema. Hiyo nafasi ulionayo itunze, usikubali kuchukua maneno ya kuchafuliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendani. Si ni wivu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti anapata mchumba vizuri tu. Anatoka mama, toka wapi? Sina, nataka kuoa yule. Yule kwanza ametoa mimba 3. Kwa hiyo pale unaenda kuoa mama. Mpendwa, jiandae kuoa mama. Sio, unanielewa mwana wa Mungu? Na hao wanaosema wengine ni wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule binti hajatulia. Yule binti, unajua tunaharibiana sana wapendwa. Tunaharibiana. Ushindwe kwa jina la Yesu. Amina. Mwenzako amepata riziki pale, Mungu amsaidie akatulia na ndoa yake. Baada ya kupiga magoti, unatoka umefunga safari. Siku hiyo hata kama ulikuwa ununui vocha, kwa sababu jamaa yuko mbali, unaenda kukopa, hata kukopa ili uweze kutoa taarifa za umbea. Tushindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Toka mwenzako kapata. Yule katoa mimba zaidi ya 3. Haleluya. Yanaitwa maneno ya kumchafua mtu kwa sababu ya nafasi aliyopata. Ile nafasi tu kwamba Bwana natamani siku moja tujenge familia, siku moja tujenge ndoa. Ile ni nafasi. Nakwambia kwenye ile ile nafasi adui anaitumia kuchafua. Nasema kwa jina la Yesu, siku ya leo tutaomba. Yoyote anayetaka nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo, ya kwake itapotea by power, by force. Maana Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa uwezo, ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumepoteza nafasi, watu tumepotezeana nafasi. Tumepotezeana nafasi. Tumepotezeana nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzako kapata nafasi ya kufanya biashara na fulani, sema wewe yule pale hajui ya biashara. Yule pale sio mwaminifu. Sikiliza, watajuana mbele ya safari. Wewe mwambie Mungu awabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Inawezekana ni maombi yake yamejibiwa. Tuache kuchafuana. Tuache kusemana vibaya. Tuache kuchafuana wapendwa. Shetani tunamleta sisi wenyewe. Na nimewahi kuzungumza siku moja, nikasema anachokipanda mtu ndicho anachokivuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niruke kidogo kwenye vita ya maneno, ni parefu sana. Hebu tumalizie kitu kimoja na tukaombe. Inaitwa vita ya ushindani. Mtu mwenye nafasi. Vita nyingine anakutana nayo inaitwa vita ya ushindani. Sema vita ya ushindani. Sema vita ya ushindani. Ushindani gani anakutana nao? Namba moja ni ushindani wa kiroho. Sema ushindani wa kiroho. Sema ushindani wa kiroho. Namba mbili ni ushindani wa kimwili. Vita unayokutana nayo ya kwanza ni ya ushindani wa kiroho, ya pili ni ya ushindani ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kupata nafasi fulani, kuna wewe, kuna nguvu iliyo nyuma yako inayokusapoti kupata nafasi fulani ulio nayo. Si unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi yoyote unayoipata, kilichokusapoti ni wewe ulivyo, lakini na nguvu ya Mungu iliyo nyuma yako. Lakini kuna watu wanapata nafasi kupitia matambiko ya nyumbani kwao. Umenielewa? Kuna watu wanapata nafasi kwa sababu ya uchawi walionao.
Niwahi kuambia siku moja nikasema hivi, nimewahi kutembea na binti mmoja kwenye nini? Kwenye uimbaji. Tunatembea na mimi nafanya huduma ya kuhubiri, lakini baadaye nakuja kugundua yule binti anakosa wachumba kwa sababu wamemwekea sura ya nyani. Unanielewa? Wametoa uhalisia wake, wamemwekea sura ya nyani. Sasa yule binti alikuwa ni mtanashati, alikuwa ni binti mzuri, binti mrembo, binti anajipenda. Kumbe akicheka anacheka kama nyani, akisuka anasuka kama nyani, akitabasamu anatabasamu kama nyani. Haleluya!
Uharibifu.
Unanielewa? Inaitwa vita ya ushindani. Kuna mtu amechomoa sura, anaitumia katika ulimwengu wa roho. Kuichomoa sura inawezekana. Kuna mtu anataka kuchomoa sura yako akaenda nayo kuanga, tena akasafiri nayo, akaenda nayo mpaka Mbarali, akaenda nayo kuanga. Alafu siku ukakutana na jamaa sema, huyu mwanamke ni mwanga kweli. Kumbe kuna jamaa alichomoa sura yako akasafiri nayo. Kwenye ulimwengu wa roho yanawezekana. So binti nilipoona hicho kitu nikafanya huduma, maroho yakalipuka. Yalipolipuka akaachiliwa na ile roho. Ndani ya mwezi mmoja Bwana akatenda. Umenielewa? Ndani ya mwezi mmoja Bwana akatenda. Nasema kwa jina la Yesu, inawezekana umeingia kwenye ushindani wa kiroho. Leo Bwana atakufungua kwa jina la Yesu. Leo Bwana atakutana na wewe kwa jina la Yesu. Inawezekana wameshika chochote kwenye ulimwengu wa roho, wamekushikilia kwenye ushindani, lakini niseme kwa jina la Yesu, mchana wa leo Bwana atakutoa huko. Amina. Kwa hiyo wanachokifanya, kwa mfano, wanawake walio kwenye ndoa, anapoingia kahaba, umenielewa, kwenye ndoa yako, cha kwanza kabisa anaingia na ushindani. Umenielewa? Anaingia na ushindani, anamtega mume wako. Akishamtega mume wako, cha pili anakuroga wewe. Umenielewa? So umesimama pale, unaona baba fulani, unajichekesha na kujichekesha, jamani, umenuna. Ninaona kama unalikera. Shida sio wewe wala shida sio yeye, amerogwa. Wamesha kuseti. Yaani channel ya kwako na ya kwake vikigongana patokee shoti.
Hey!
Sio, unanielewa?
Amen.
Kwa utakalosema lolote litaleta shoti. Sasa unaanza kujiuliza, mbona nilikuwa nasema kwa uzuri tu? Mbona nilikuwa sisemi kwa ubaya tu? Sasa kwa hiyo mimi ndio kuniambia hivi. Wanawake wa siku hizi mmekosa adabu. Au watu wanakufundisha kwamba ukamwambia hivyo, tena ukawaambie mmechelewa. Sio, unanielewa? Shida sio yeye, shida hasi na chanya zimegongana, na wewe walishakuseti na yeye walishamseti. Kwa kila utakachokisema kwake ni kero, na walishaimbiliza. Kwa hapo hakuna maliziano, unaitwa ushindani wa kiroho. Ushindani, anaangalia hii nafasi uliipataje? Wewe uliipata kwa uwezo wa nyota yako. Hii ndio uliipataje? Nyota yako ilikupeleka, ziliendana. Anasema so mimi nimeipata kwa kuivamia. Kama nimeivamia, basi ngoja nitumie uwezo nilionao. Ndio anakazana. Amina. Kuna mtu mmoja alioa mke wa pili. Alipooa mke wa kwanza akafanikiwa, akaroga mke wa pili. Yaani amemuoa leo, miezi 6 mwanaume hajakanyaga. Binti naye akasema no, hapa kuna kitu kimefanyika. Tembea, tembea, tembea mgaba, tembea wapi? Tembea, tembea, akaja kufumania. Akapatia. Alipopatia mwezi wa 6 akakuta jamaa amefika. Amefika. Jamani, uzinzi mbaya. Unaweza ukalisha, unalisha na ukinyesi.
Asifiwe sana. Hakuna jamaa inakuja. Jamaa imefika anasema, mwanamke unisamee. Moyoni anasema wewe nikusamee nini? Najua nilichokifanya.
Aibu hiyo.
Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamkalisha, akamdhibiti na akasahau kama amewahi kuoa mke mkubwa. Inaitwa ushindani. Ushindani wa nini? Wa kiroho. Na ndio maana huwa nashangaa sana mimi na mabinti hapa na vijana hapa hawanishirikishaji mambo yao. Lakini jambo la msingi, shirikisha baba wa kiroho mambo yako. Baba, mimi naona shida kwenye eneo hili. Baba, mimi naona shida kwenye eneo hili hapa. Ninaomba unisaidie maombi. Tunaweka mikono. Alafu Mungu wangu anatembea na wewe. Akitembea na wewe lazima uone mafanikio. Lazima usione baraka. Lazima uone kitu ambacho unatamani kukiona. Lakini hivi hivi mwanangu atakuroga.
Amen.
Sio unanielewa? Sio unanielewa? Kutegemea wanja, kutegemea lipstick. Amenitajia mwanangu anasema makeup. Unategemea makeup? Makeup bwanangu, makeup inarogeka.
Leta baba hapo.
Sio unanielewa? Makeup inarogeka, wanja ya humu inarogeka hiyo kamanda. Karolaiti inarogeka kabisa. Unaweza ukarogeka karolaiti wako kageuza ikawa kinyesi. So sema ngoja nipendeze. Ngoja nipendeze, kumbe washageuza ni kinyesi.
Muda.
Tena kinyesi cha mwarisho. Shoro chukua. Kama tusema mtoto wa watu. Unajipaka kumbe unajipaka kinaweza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu vinarogeka, lakini yako mafuta ya Roho Mtakatifu hayarogekagi kwa jina la Yesu. Wakiroga, Roho Mtakatifu anazidisha mafuta, anazidisha kibali. Nasema kwa jina la Yesu, ikiwa wamekukamata rohoni, leo utaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kutegemea akili zako. Unanielewa mwana wa Mungu? Acha kutegemea akili zako. Kuna ushindani mbaya sana wa roho. Kuna ushindani baraka. Yaani huwezi ukajua kwamba nani anakufuatilia, nani anakuwinda. Nakwambia kuna mijitu mingine inachoma mkaa, iko porini, lakini inalisema jina lako kila siku. Yaani ulishaiacha kijijini, inachoma mkaa, lakini hata fulani atarudi.
Basi itakuwa kidogo.
Sio, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wengine mjini mnahangaika? Kwa sababu kwanza tu ulipokuwa unaondoka kijijini walisema yaani wewe mjini huwezi kukaa, utarudi tu. Nasema leo nakuweka mjini kwa jina la Yesu. Kama walikwambia utarudi, hautarudi kwa jina la Yesu. Na mjini hatutoki kwa jina la Yesu. Sema hatutoki.
Sing'o kingo.
Haleluya. Niliwahi kuambia siku moja, wewe mjini, kijijini hata za matumizi ya watu wake. Ukidai za matumizi wanakuambia mboga za maboga zimekuwa tayari kule.
Nzembwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushindani wa kiroho, sema ushindani wa kiroho.
Ndani wa kiroho.
Sema ushindani wa kiroho ambao utakutana nao mkubwa ni ushindani wa kiroho. Ushindani wa kiroho. Fulani, kwa nini watoto wake hawaumi? Hiyo ni ushindani wa kiroho. Aro? Shawa kuniambia binti yangu moja kama, yaani kuna watu wamesimama, yaani kabisa ni ajenda. Kwa nini sisi watoto wetu wanaumwa lakini fulani watoto wake hawaumwi? Yaani ni ajenda tosha sana kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kutumika. Ushindani wa kiroho ni kwamba ubaki kama ulivyo. Nishawaambia mimi kwamba waliapaga wakasema huyu kijana kweli hatakiwi kuzidi washirika 6. Unaita ushindani wa nini? Kwa hiyo kanisa likiongezeka watu 6, Likipungua watatu, likijaa watu sita. Yaani sita hataki kuvuka. Kwa siku ukisema Yesu Mungu katenda ni watu sita. Asante Mungu umeokoa, ni watu sita. Amina. Ushindani wa kiroho. Nilipouvunja ushindani wa kiroho nikamwona Bwana anatenda. Na leo tutavunja ushindani wa kiroho kwa jina la Yesu ulio juu yako. Haleluya. Yote anayeshindana na wewe kiroho, iwe kwenye ndoa.